Habari mpendwa, karibu katika channel ya Foodlovers. Leo nimekuletea pishi la ndizi nyama rosti ya nazi. Mahitaji yetu ni nyama, mimi nimetumia nyama kilo 1, soy sauce kijiko kimoja kikubwa cha chakula, limao moja, pamoja na kitunguu saumu na tangawizi nimevitwanga pamoja. Kwa kuanza kabisa utaweka nyama katika sufuria na kuweka viungo vyako vyote ambavyo ni soy sauce, maji ya limao pamoja na kitunguu saumu na tangawizi. Kisha utawekea maji kiasi na kuichemsha kama ambavyo unachemsha kwa utaratibu wako mpaka pale ambapo itakuwa imeiva. Muda ambao utakuwa ukichemsha nyama utatumia kuandaa mahitaji yako ambayo itakuwa ni ndizi, ndizi mbichi. Nimetumia hizi matoke za Bukoba. Utaandaa kitunguu kimoja, utakikatakata. Nyanya, utatumia nyanya kiasi kutokana na wingi wa chakula unachoandaa. Tui la nazi, nimetumia nazi moja. Beef masala aina yote ambayo utatumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula, chumvi kiasi pamoja na mafuta kiasi ya kupikia. Utaweka sufuria jikoni kisha utawekea mafuta na kuacha ipate moto. Kisha utaweka nyama ikiwa haina supu. Supu ya nyama utaweka pembeni, utaweka nyama peke yake na kuikaanga. Kisha utaweka kitunguu maji na kuvipika kwa dakika chache. Utaongeza ndizi, beef masala na kisha utaendelea kuvikaanga vyote kwa dakika chache pia. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kubonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Utaweka nyanya katika mchanganyiko wako wa ndizi na nyama. Nyanya yangu nimeisaga. Kisha utaongeza supu ya nyama ambayo ulikuwa umeiweka hapo kando na kisha utafunikia na kuchemsha kwa dakika kadhaa. Usisahau kulike video hii na kushare na marafiki zako. Pia kama una swali unaweza ukaniuliza katika comments. Nyama ikishachemka kwa dakika chache utaongeza chumvi kiasi, kisha utaweka tui la nazi. Unaweza kutumia nazi aina yoyote, either fresh au zile za kwenye pakti za dukani au hata nazi ya unga, bado ndizi itakuwa vizuri tu. Utaichanganya kidogo nazi yako na mchanganyiko wako wa ndizi na nyama, kisha utaiacha ichemkie mpaka pale ambapo supu itaanza kuwa nzito na kutengeneza rojo ambayo itakuwa inavutia zaidi. Kama namna hiyo ambavyo ndizi yangu inaonekana. Ndizi ikiiva inakuwa imelainika, ukiikata tu inakuwa inatengana kama hivyo. Utatengeneza rojo kutokana na unavyopendelea, uzito au wepesi kama ambavyo wewe unaona iko sawa. Asante kwa kuangalia video yangu. Karibu katika channel ya Foodlovers.